Angalia. Unajua mtu wa Mungu anakuwa na akili sana. Wakati unapotolea Mungu, hata kama ni mke wako, hata kama ni bwana yako, asijue kile unaenda kufanya saa ingine na Mungu. Fanya kitu kile ambaye hakijulikani na mtu yoyote, na hiyo ni siri yako na Mungu wa Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeamua kutumikia Mungu, usiweke mambo yote yako hadharani. Hata mke wako, hata bwana yako asisikie kile umefisha na Mungu wako. Hiyo ndio kumcha nani? Hiyo ndio kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahimu akaenda na vijana watatu na akaambia Sara, Sara, kwa maana Sara hapo sasa ingekuwa kikwazo kikubwa. Imagine miaka 90 mwanamke alafu apate mtoto baadaye, baada ya kupata hiyo mtoto akae naye miaka 3, 5, 4, umwambie ati Mungu ameitisha mtoto. Wacha hiyo 90 yako naye, na wacha vile umekaa na Mungu Ibrahimu, na vile anakuongelezanga mambo mengi. Hiyo ni pepo imeongea. Ibrahimu, mimi nakuamini kabisa wewe ni mtu wa Mungu, lakini raundi hii ni shetani amefanya nini? Ameongea, si Mungu huyo. Sara, Ibrahimu akaambia Sara, wacha tuende, niende na mwanangu na huyo na Isaka tukatolea Bwana sadaka. Akachukua vijana watatu, wakabeba kuni na wakabeba moto na kisu. Walipokaribia mlimani, Ibrahimu akaambia vijana, akajua sasa nikiweka mtoto watasema ni muuaji. Zitaanza vita hapo. Vijana watatu wakae chini ya nini? Kaeni hapo, mimi na mwanangu tukamtolea Bwana nini? Sasa wakipanda mlimani na sadaka na mtoto wake Isaka, Isaka anamuuliza, baba, kuni ndio hii na moto ndio hii na kisu ndio hii, mwana kondoo wa kutoa ako wapi? Isaka hajui ni yeye ndio mwana kondoo. Mwana kondoo wa kutoa ako wapi? Akamwambia Mungu atatupa. Wakapanda mlimani. Ibrahimu akaenda akatengeneza madhabahu, akatengeneza kuni, akaakisha, yani kabla ya kuakisha moto, akachukua Isaka akafunga. Ngoja, akafunga. Akaweka juu ya kuni. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Watu wachache sana wanaweza kupokea hiyo. Alipoweka kuni na Isaka akamfunga akamweka pale. Akachukua kisu, akainua kisu. Soma sasa.
12. Akasema, usimnyosee kijana mkono wako, wala usimtende neno.
Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana akamuita kutoka wapi? Malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni. Akamwambia Ibrahimu, ewe Ibrahimu. Ukisoma 11.
Hata tusome 11. 11 inasema, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyosee kijana mkono wako, wala usimtende neno.
Akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, usimdhuru mtoto wako. 12.
12 ndio hiyo tumeendelea nayo.
13.
Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Sasa ninajua unafanya nini?
Unamcha Mungu.
Wewe unaona magoti hapo? Ibrahimu akiomba. Wewe unaona magoti hapo? Kuna fasting inatajwa hapo? Kuna fasting iko hapo? Hapo hakuna kufunga. Hakuna magoti akiomba, hakuna masaa matatu ya kuomba, lakini anasema nini? Nimejua nini?
Cha Bwana.
Najua unamcha Bwana. Sasa kuna watu wanampenda Mungu na wanaomba kama kitu kingine, lakini hawamchi Bwana. Hawamchi Bwana. Na hapo ndio shida sana iko. Na leo hii sisi sote ni watoto wa Ibrahimu. Kuna watu ambaye unaonanga wanakaa hivi tu na wanabarikiwa, maisha yanaenda mzuri. Lakini ukiwaulize naye katika kumcha Bwana vile wanamcha Bwana.
Kama ni mali ya dunia unataka, hautapokea mali ya dunia ukifunga na kuomba masaa matatu. Hiyo upokei, nikwambie ukweli. Hiyo utapokea kwa ajili ya kumcha Bwana, na kumcha Bwana ni kuchukua mali ya Ibrahimu. Alitoa, akatoa ng'ombe, akatoa vitu vyote. Siku ya mwisho Mungu akamwambia nataka mtoto, naye akamtoa. Mungu akamwambia sasa usimguse mtoto, usimguse mtoto kwa sababu nimejua unamcha nini?
Cha Bwana.
Sasa nimejua Ibrahimu. Hebu soma hiyo tena 13.
Sio 13, ni hiyo hiyo tu mstari wa 12. Unasema, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Yaani ninajua ya kwamba kama wewe Ibrahimu au kuzuia mtoto wako wa pekee, ninajua unamcha Bwana. Kama unataka kumcha Bwana, lazima utolee Mungu kitu ya dhamana. Lazima utoe kitu ambacho na hebu soma Luka 21. Namaliza. Soma Luka 21. Malizia hapo sasa. Luka 21. Yesu tena anarudia hiyo mambo. Nataka kukuambia mambo kadhaa ambayo yanafanya Mungu asikie. Na ujue hata sisi hatuitwi wana wa Mungu bure. Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu Mungu amegharamika kutununua. Kwa maana tulitenda dhambi na tukatoka katika upendo wa Mungu. Mungu akakuja tena akatununua. Tusomee Luka 21.
Luka 21 kuanzia mstari wa kwanza. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Akainua macho yake akaangalia matajiri, matajiri wakitoa sadaka zao katika hazina la sanduku. Yaani akaangalia wakitoa, matajiri wakitoa.
Akamwona mjane mmoja maskini
Akaangalia katika hao watu waliotoa sadaka, akaangalia mjane mmoja maskini.
akitia mle senti 2.
Senti ni nini? Ni ngotore biele. Senti mbili ni ngotore biele, ngotore. Kuna kaura bio na kingotore, kaura bio, tora bio, tole ni kingotore kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unajua watu wengi hawajawahi kuona hiyo pesa. Ni wangapi wamewahi kuona kaurabio hapa? Ule amewahi kuona kaurabio? Kaurabio. Haya, ni wangapi wamewahi kuona peni moja? Peni. Peni ilikuwa ni kingotore bwana. Amejua hata ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa peni moja. Kuna peni na kuna ndururu. Sina peni, sina hata peni moja. Ni kingotore ambaye ilikuwa kingotore 10 inafanya shilingi moja. Kingotore 10 inafanya shilingi moja. Torabio 2 inafanya kingotore moja. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa nini? Yeah? Senti 2. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Yaani hiyo senti 2 wakati hiyo ilikuwa ni kukula chakula siku hiyo mtu akae. Hiyo senti 2. Na matajiri yakatoa pesa, wakatoa nini? Biblia inasema walitoa mapesa, walitoa manini? Mapesa. Lakini mjane mmoja, unajua tunatafuta baraka kwa Mungu na hatuchukui. Njia ya kuchukua tunakataa, lakini tunaenda kung'ang'ana, lete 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 lete. Unaimba wimbo hapo ambaye yaani hakuna mtu anasikia. Unaimba, unaimba mwaka unapita, unaimba miaka 2, unaimba 5. Oh, ai. Yaani mwanamke mjane akakuja na pen, akasema
Mstari wa 3 unasema, akasema, hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote,
huyo mwanamke mjane ametoa kuliko wote.
Maana hao wote walitia sandakani katika mali iliyowazidi.
Yaani waliotoa masandaka ilitoa mabaki. Shali shali. Ile mabaki macoins. Hiyo mtu anatolea Mungu. Unampenda Mungu? Ah, mimi najua napenda Mungu wangu. Sawa. Lakini unampenda Mungu lakini umchi Mungu. Kumcha Mungu ni kutoa kwako. Kumpenda ni tofauti na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoa ndiyo ilifanya Ibrahimu, sisi tuitwe watoto wa Ibrahimu. Na kutoa ndiyo ilifanya leo Israeli yetu Israeli insi ya Mungu. Kwa ajili ya kutoa, kwa maana Mungu alimwambia Ibrahimu, Ibrahimu akamuuliza, nitajuaje kama nchi utanipatia? Lete ng'ombe ya miaka 3, mbuzi ya miaka 3 na kondoo ya miaka 3. Na akapewa. Na hata leo hii Israeli ni Ibrahimu. Kama unataka kujenga mji wako, sikiza sauti ya Bwana kila anakuambia utoe leo. Sikiza sauti ya mbinguni, ujue utamtolea Mungu ili ujenge mji wetu na jina lako. Utajenga mji na itaitwa kwa jina lako. Hata kama ni masikini, Mungu angalie umasikini, anaangalia kutoa kwako kwa ukarimu. Kama Yesu alidharau matajiri waliyetoa na akainua pesa ya masikini, akasema huyu mjane ametoa kuliko wote. Hebu rudia hapo, anasema matajiri wakaangalia matajiri wakitoa.
Mstari wa 3 akasema, hakika nawaambia huyu mjane.
Hapo matajiri walikuwa kwanza. Anza.
Sasa tuanze. Mstari wa kwanza akasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao.
Akaangalia, yani aliangalia nani? Hao wanatayo hapo ni nani?
Matajiri.
Ili ujue Mungu ni wa ukweli. Na uacha kulalamika kwa Mungu kila siku. Ukisema ati Mungu anioni, Mungu ako na nini? Ati Mungu ako na nini mimi juu ya maisha yangu? Wacha maneno hiyo. Mungu ni mwenye haki. Kama Mungu si mwenye haki, mbona hakuona hayo matajiri? Akaona mwanamke mjane aliyetia senti mbili, senti mbili hivi. Na Biblia inasema ya kwamba akainua yule mjane akamwambia ati huyu mjane ametoa kuliko wote. Na wakati wengine kuna watu wako hapa wanalalamika na Mungu akisema ati Mungu ni kama anakaanga na mapendeleo. Kuna watu wanabariki, kuna watu wacha hiyo. Kama Mungu anapendelea angeona hiyo mjane kweli? Na anasema hao wengine wametoa mabaki ya pesa zao, lakini huyu mjane anatoa kuhusu. Hebu soma. Lakini huyo mjane,
Akasema, nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
lakini huyu katika umasikini wake ametoa vyote aliyekuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama hii nyumba ingekuwa mzuri, kama hii nyumba ingekuwa imepangwa vizuri, amungeingia hapa mkiwa na shida. Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Nauliza katika hii kanisa, katika wamama wako katika hii nyumba, ni mama gani abadilishangi vitambaa ya viti yake vinakaa mwezi miezi mbili? Kunaye? Na wamama nyumba hii wanapenda Mungu. Hii kitambaa hata niache hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kazi ya Mungu, watu wa Mungu, na utabarikiwa. Sema amen. Sema amen. Nyumba ya Mungu inafaa kuwa imeng'ara.
Nyumba ya Mungu inafaa kuwa first, alafu yako yakuja baadaye. Kama ukweli unataka kubarikiwa. Hii vitu ya Mungu havichukuliangu hivyo. Hii vitu ya Mungu ukuja hapa uibe utoroke naye.